This is football. Wala wanaoongoza ipo siku wanaweza kaanguka, sisi tukawapita.
Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Boniface Wambura amezitaka timu zinazoshiriki Ligi Kuu ya Vodacom kufuata kanuni ya usajili katika kipindi cha dirisha dogo. Wambura ameyasema hayo katika mahojiano yake na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa mchezaji ili awe amesajiliwa ni lazima kamati ya sheria iwe imeridhia.
Wenye nafasi ya kusajili katika dirisha dogo ni wale ambao hawakujaza nafasi zile 30 za wachezaji. Kwa mujibu wa kanuni ni kwamba wachezaji timu inaweza kusajili kuanzia wachezaji 18 na limit kwa maana ya mwisho ni wachezaji 30. Sasa kama kuna timu imesajili wachezaji 30, maana yake haina nafasi ya kujaza kwenye dirisha dogo. Kikanuni ni kwamba klabu zinaomba usajili TFF. TFF kupitia kamati ya sheria na haki za wachezaji ndiyo inayosajili. Yaani kanuni ilivyo ni kwamba klabu inamuombea mchezaji usajili TFF, na TFF kupitia kamati ya sheria na haki za wachezaji ndiyo inayosajili. Sasa inasajili baada ya kuangalia kwamba vigezo vile vya kikanuni vimekamilika, ndio inasajili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mchezaji ili awe amesajiliwa au kuwa eligible kucheza ni pale ambapo kamati ya sheria na haki za wachezaji imeshamclear na imemsajili, na maana yake ishamsajili itampa license, kwa sababu mchezaji atatambuliwa uwanjani kwa kutumia license.
Sambamba na hayo, wakati huo huo, mkurugenzi wa Singida United Festo Richard Sanga amesema timu yake inayo matumaini ya kufanya vizuri na kuibuka mshindi katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ligi ya Vodacom.
Singida United imalize ligi kwenye nafasi ambayo sisi kama viongozi na kama matamanio ya klabu kuona inafikia at least nafasi ya pili au ya kwanza. Huwezi jua, this is football. Wala wanaoongoza ipo siku wanaweza kaanguka, sisi tukawapita. Lakini pia tuna michuano mingine ambayo inaendelea mbele yetu, kwa hiyo tunatamani kuona kwenye FA Cup, Azam FA Cup tunafanya kile ambacho mwaka jana tumekifanya, kwa sababu tuna deni kwenye Azam kwamba mwaka jana tulifika finali, at least hata mwaka huu tufike finali na tuchukue ubingwa.
Sanga ameongeza kuwa Singida United inatarajia kuongeza wachezaji wengine watano ili timu hiyo iweze kuimarika zaidi.
Kama Singida United kuna dirisha dogo, tunategemea kutumia nafasi hii kujaza nafasi za wachezaji takriban watano. Licha kwamba tuna wachezaji wengine ambao tumewaomba kwenye vilabu vikubwa kama Simba, tumewaomba wachezaji wawili kwa maana striking. Tunatakiwa tuongeze nafasi ya kufunga kwa sababu uwezo wetu wa kufunga umekuwa ni mdogo. Tunamtegemea Habibu Kyombo peke yake ambaye pia amekuwa na majukumu mengi ya anawaza Mamelodi Sundowns ambapo kwa safari yake pia iko karibuni kabisa kukamilika, lakini pia ana majukumu ya timu ya taifa kama saizi yupo kutumika kwenye under 23. Kwa sisi tunatamani kumuongezea energy Habibu Kyombo.